Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Wamepinga, wamekuwa wapinzani, wamepinga maneno ya mwami, wamepinga barua ya mwami, wamepinga hata na kauli ya Lubunga ya Bafuliru Sage, wamepinga hata na comité sortant CI na coordination.
Na tukiangalia kwa statut, naona wanatumikisha statut ile ya Jeunesse Fuliru. Labda kutakuwa tofauti ya statut yao na hii statut ambayo mtatumikisha nyinyi.
Bo, sisi hatuwezi jua statut ambayo tunachunga kupewa ni statut ambayo itatoka mu remise et reprise. Sijui kama mtu anatoka madaraka anaachia mwingine madaraka, ni lazima wapeane ile madaraka, na tunasubiri kupewa statut, tunasubiri kupewa muhuri, tunasubiri kila kitu na kite yenye iko mu SOJEF.
Kupunjua mahindi na mikono imekuwa tatizo kubwa sana kwa sababu inachukua muda, pia inachukua na hela nyingi. Karibuni kwa wale ambao wanahitaji kununua vifaa au mashini ya kupanjua mihindi kwa haraka sana, au wale ambao wanahitaji kupata pesa kupitia kazi ya kilimo. Nitunda tuna mashini mazuri ambayo itakurahisishia wewe ili kazi ya kilimo yako ipate kuendelea, ama kama ukihitaji kupata pesa, ukilazima watu mamashini ya kupunjua mahindi wanakupatia hela. Tafuta basi kupitia www.nitunda.com, ama unaweza kutupigia katika namba yetu ya simu 00861358043806 0.
Karibu sana mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, tupo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimboni Kivu ya Kusini, mjini Uvira. Langu jina naitwa Juma Kilozo. Siku ya leo tariki 8 mwezi wa 10 kumeandaliwa maelection kwa sale ya Papa Mchepe, na kama naona hapa wapendwa ndio wagombea wa siku ya leo, na kabla ya kwenda kule kwenye sale tuliona tuje kuwaona tuzungumze nao mawili matatu. Jambo mzee, labda kwa majina unaitwa nani?
Jambo sana. Ya, naitwa kwa majina ya Rutaga ya Patrick Mugale.
Asante na kushukuru. Na namba ya pili kule.
Mimi naitwa kwa jina la Busime Lazima wa Lazima.
Tunashukuru sana kwa kutupatia nafasi ya kuzungumza sasa hivi. Tariki 5 wa mwezi wa 10 hapa kumefanyika election. Na labda kwa ufupi unaweza patia watu historia fupi kwa nini ile election ilipitika kule na leo tena kunafanyika election kwa Papa Mchepe. Labda unaweza mkaelewesha watu.
Sawa. Maeleksio zingefanyika le 2 septembre, zikaahirishwa na mwami wa Bafuliru pamoja na commission ya electorale independante CI, wakarudisha kufatana na irregularité ambazo waliona, wakasema ni lazima birudie mpaka kudate yenye tutajulishwa. Tumetii mwami, tumetii Lubunga ya Bafuliru, tumetii na CEI ambayo imeandika barua pamoja na mwami, na tukasubiri, na tarehe sasa zimefika leo tarehe 8 mwezi wa 10 ambao tutafanya maelection ambayo inaheshimiwa na inakubaliwa na mwami wa Bafuliru, inaheshimiwa na wasaja wa Bafuliru, inaheshimiwa na CEI, inaheshimiwa pia na SEA.
Na labda kwa ile maelection ilifanyika kule, yani nataka sema ni wamefanya kivyao vyao yani.
Wamefanya kivyao vyao, wamekuwa wamepinga, wamekuwa wapinzani, wamepinga maneno ya mwami, wamepinga barua ya mwami, wamepinga hata na kauli ya Lubunga ya Bafuliru Sage, wamepinga hata na comité sortant CI na coordination.
Na tukiangalia kwa statut, naona wanatumikisha statut ile ya Jeunesse Fuliru. Labda kutakuwa tofauti ya statut yao na hii statut ambayo mtatumikisha nyinyi.
Bo, sisi hatuwezi jua statut ambayo tunachunga kupewa ni statut ambayo itatoka mu remise et reprise. Sijui kama mtu anatoka madaraka anaachia mwingine madaraka, ni lazima wapeane ile madaraka, na tunasubiri kupewa statut, tunasubiri kupewa muhuri, tunasubiri kila kitu na kite yenye iko mu SOJEF. Tunaisubiri mpaka sasa. Tukimaliza maeleksio, kama Mungu anatusaidia, watu wanatuplace confiance, tukipita tu tunasubiri remise reprise.
Na wewe unagombea kwa cheo gani pale?
Mimi niko secrétaire exécutif, niko secrétariat exécutif, yani coordinateur wa SOJEF.
Nashukuru. Labda mzee, kwa ufupi unaweza ukaelewesha watazamaji hapa tarehe 5 nadhani wamepewa muhuri wakapewa na statut, na kama mwanzilishi wa SOJEF alikuwa ndani mule mkumbi na kaonesha utofauti wa nyie kutokutii, labda yeye alionyesha kuwa nyie Mulibisha kusema kama ile uchaguzi ambao ulikuwa mule mkijenga ilikuwa ni uchaguzi wa uongo, uchaguzi ambao nyinyi hamkukabiliana nao. Na mkapenda mje mke mfanye nani vote yenu nyie kwa nyie. Labda ni kwa nini zaidi sana mpaka mmeamua kuachana na ile kundi kule na mkaamua kufanya na nyie vote zenu nyie kama nyie?
Asante sana. Ninawaza kwamba mwenzetu amekwisha yaongea. Nawaza sisi kwenye tuko tunakamata wale wenzetu kama vile wa rebel. Ni wapinzani ambao hawakupenda kutii wazee, hawakupenda kutii mwami na hawakupenda kutii CENI. Na ndio maana walienda kufanya yale ambayo wamefanya. Na hata yule mwenyewe anajiita kwamba yeye ni mwanzilishi, mimi nawaza kwamba naye iko mu distraction. Kwa sababu SOJEF yenye iko yenye tutafanya remise officielle ni hii election yenye tuko tunafanya leo. Na unapoangalia election yenye ilifanyika ile siku ni election, ni SOJEF mondial. Donc ni structure zenye ziko tout à fait différentes. Ndio maana haya yenye tunafanya leo ndio ndo yenye wa vijana wote wa Kifuliru walikuwa wakingoja hii election ya leo. Ndio yenye wasage. Hii election ndio yenye wasage walikuwa wakingoja. Na ndio hii tutafanya leo. Nawaza hivyo ndio ninaweza
Kundi la kuona kama inaweza kuwa chanzo ya kutenganisha wa vijana wa Wafuliru.
Kutenganisha wa vijana, sisi kama tunapita kwa wa viongozi lenye tunaweza waomba ni kurudia. Tunajua kwamba watoto wapotevu wanakuwaka. Hata Biblia inawajua. Mtoto mpotevu alipopotea alimaliza siku za kutosha, na alikumbuka kwamba baba yake alibakia na alirudia. Na sisi kama tunapewa mamlaka leo tunaweza kuwaita warudie, tunawakamata kama vile watoto wapotevu.
Na nyie kama vile nyie mnaona kama mnasapotiwa na Mwami na Lubunga?
Ndio, kama sisi tuko hapa leo na kama tuko hizi election leo, ni kusema kwamba sisi tumeheshimia. Na ndio maana tuko na kusapotiwa na Lubunga na wazee. Ni sherti watusapoti kwa sababu wameona kwamba tumeheshimu. Tumeheshimu kauli yao.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.
Ndugu mtangazaji, utawaona hapa tuko tunaingia mu salle kwa Papa Muchepe. Wa vijana ni wengi sana nyuma yetu, wanajua ya kwamba huu ndio uchaguzi halali. Wafuliru, wasages, mwami, Lubunga ya basages, wote wako nyuma yetu. Na hiyo nakuhakikishia ya kwamba comité ambayo ilikuwa inatumika tuko nayo, na ile njo imeandaa maandalizi haya pour que tufikirie hii siku ya leo. Sisi tuna vijana, na wale ambao uko nasema wa vijana walikuwa wengi sana, hapana, hawakukuwa wengi sana, hatukukua. Sisi ndio vijana wa Kifuliru na hatukukua. Jambo la pili, unasema kulikuwa msemaji wa mwami. Mwami hana msemaji. Mwami ako na staff yake ya kyami, hakuna mwenye alifika. Na leo mwami iko, ametuma délégation, kama hatafika ametuma délégation, na utaiona umekwisha fika, na tutaingia sisi sote ndani ya ukumbi kwa mzee. Sisi tunatayarisha kutia wajene wote pamoja. Wale wajene wenyewe wanaenda vibaya warudie, tujiunge pamoja kwa ajili ya maendeleo ya tarafa na chefferie yetu ya Bafuliru. Nikwambie habari moja, hata na vidudu wanajua mwami. Hata na vidudu, hata na wanyama wanamjua mwami. Sisi ni Wafuliru. Mwami wa Bafuliru iko. Wakati tutasema tumekuwa na kitu ambacho hakijulikani kwa mwami, yaani hatuko Wafuliru. Ina maana tuko Wanyindu, tuko Wabembe, tuko Warega, tuko Wamushi. Sisi ni Wafuliru halisi na tunapaswa kutumika na mwami wa Bafuliru. Shaka asistere mize. Ndiyo. Président angepaswa kujiprésenter, président sortant. Mimi fulani. Kuna kuwaka na PV. L'an 2022, moi, Dr. Bishe ndio président PCA ambaye anatumika leo, iko mu exercice, ambaye ataacha madaraka sasa. Ulimuona mle ndani? Yeye ndio angepaswa kusema namkabidhi ndugu fulani madaraka kama président wa CA. Coordinateur naye kama vile mratibu naye anasimama, mimi fulani nimemkabidhi ndugu yangu madaraka fulani fulani fulani, na vitu ambavyo tulikuwa tumevitumikisha ndio hivi wanavitaja, kila watu wanavisikia. Uliona nomenclature ya vitu vyenyewe kwa navyo?
Napenda kusema kwamba wale ambao wako distrait kwamba uchaguzi lishakapita, mimi nawaza kwamba wanapoteza muda wao bure, ila hii ndio uchaguzi ambayo tulikuwa tukisubiri na kila kitu nyuma ya hii siku nawaza investiture iko, nawaza mtaona kila kitu hisi kitatembea, paske kugabuliana madaraka binafanyikaka ni administrativement, na lakini vile nawaza hiyo habari haikufikaka na hawakufikaka mu hiyo phase, hawako wa jeunes wote, ni quelques jeunes. Sisi tunawaza kwamba tukishapewa madaraka leo tuongoze hii SOJEF, kazi yetu ni kuambia wale wa vijana warudie, milango iko wazi. Mimi ninajua kazi tutafanya, tuna kazi kubwa tutafanya. Kazi yetu tutapiganisha inayowezekana hiyo division sionekane. Hiyo ndio kazi tutafanya na tutafanya iwezekanayo. Wale wa vijana waturejeshe. Ninajua wa vijana wanaweza fanya hivyo, lakini mimi najua kwamba yote yataisha. Hakuna yenye yatatushinda. Hakuna yenye inaweza tushinda. Yote vitaisha tu. Kama sisi tunapewa mandat leo, najua kwamba tutafanya mécanisme yote inayowezekana ili kusema tusifike mwiyo hali. Projet yetu ya kwanza ni hiyo kuunganisha wa vijana, tuwaweke fasi pamoja. Kwa sababu wakati watu wako pamoja, ninawaza kwamba ni humo humo ndio mnatoka développement, ni humo humo ndio mnatoka hata kupendana. Ifo kuwa na amour. Kama watu hawapendani, hawawezi tembelea pamoja na hawawezi fika kukitu. Projet yetu ya kwanza vraiment ni kuunifier, kusolidariser jeunesse ya Kifuliru. Hiyo ndio tutaanza nayo, mengine yataendelea kufuatilia.
Kupunjua mahindi na mikono imekuwa tatizo kubwa sana kwa sababu inachukua muda, pia inachukua na hela nyingi. Karibuni kwa wale ambao wanahitaji kununua vifaa mashini ya kupanjua mihindi kwa haraka sana, au wale ambao wanahitaji kupata pesa kupitia kazi ya kilimo. Nitunda tuna mashini mazuri ambayo itakurahisishia we ili kazi ya kilimo yako ipate kuendelea, ama kama ukihitaji kupata pesa, ukilazima watu mamashini ya kupunjua mahindi wanakupatia hela. Tafute basi kupitia www.nitunda.com, ama unaweza kutupigia katika namba yetu ya simu 00861358043806 0.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa
Kibenge TV.